Leo tuko hapa kuwatangazia kwamba sasa tunaanzisha operesheni endelevu kabambe ya kupambana rasmi na Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. Hatutowaruhusu Panya Road wakatamba na bisibisi na panga. Hatutoruhusu Panya Road wakatia hofu jamii. Ni wakati wa kuwaonya Panya Road kuanzia leo, baada ya tamko langu usiku wa leo na kuendelea, hakuna Panya Road atasalimika katika mkoa wa Dar es Salaam. Operesheni inayoanza leo usiku wa leo si salama kwa Panya Road. Operesheni inayoanza leo inaenda kuua uti wa mgongo wa mtandao mzima wa Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. Niwaonye, baada ya tamko langu leo, usiku wa leo na siku zingine zote, wachague kazi nyingine ya kufanya na sio uhalifu katika mkoa wa Dar es Salaam. Niwasihi wazazi kwamba operation hii haitowaacha watoto wao wahalifu. Kama mzazi ulizoea kupata zawadi kwa mtoto TV bila kujua kipato chake, akudanganya amebeti. Kama anakuletea zawadi ununue kilo ya nyama bila kipato, anakudanganya amebeti. Kawatafuteni watoto wenu kwenye vituo vya polisi kuanzia kesho. Wote watakuwa, kama wataendelea kufanya uhalifu kuanzia usiku wa leo, njia sahihi ya kuwapata watoto wenu ni kwenda vituo vya polisi vilivyo jirani, na kesi zao zitaenda haraka ili wapate kile wanachostahili. Wanachostahili ni kuwa katika mikono ya sheria na vyombo vya sheria, wapate haki yao. Haki yao ni kifungo. Hatutokubali kuwa na huruma ya umri wao, kuwa na huruma ya zana zao, kwa sababu hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine, na lengo lao ni kujeruhi na kuua. Naagiza jeshi la polisi kusimama imara. Hawa ni watuhumiwa kama watuhumiwa wengine. Niwatoe hofu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hakuna Panya Road na mhalifu yoyote atatamba katika mkoa wa Dar es Salaam. Wakae kwa amani, watulie. Niwatakie Idi njema yenye utulivu.